Mheshimiwa Caroli Omondi ambaye pia ni spokesperson wetu, karibu sana mwesh.
Asante sana. Waumini, habari. Habari za asubuhi. Lord Bishop, thank you very much for the warm welcome and the good words you have preached to us. Sitaki kuongea mengi sana. I will say more kule nje. But I just want to mention a few things. One, I want to ask President Ruto, please stop killing young people from the Kikuyu community. Please. This kind of attack on a community is unprecedented, where every week a young person is killed under police fire. The latest is Sylvester Ndungu Muigai, a young man who was going to Thingitu Primary Secondary School in Laikipia, who was shot because he was demonstrating against the Ebola facility. Huyo ameuliwa hivi juzi. Every week, young people in Mount Kenya area are shot and killed by police. Please stop it. The second thing, please, please, don't wake up every morning and decide what punishment you are going to give Kenyans. Every morning, ukiamuka, you decide, this time I want them to go hungry. I want them to continue suffering without food. You introduce VAT on all electronic payments. Mama mboga akiuza nyanya yake, the person buying must pay 16%. Ukienda kwa supermarket kununua bidhaa, 16% ya VAT has already been paid. But now you are told if you pay using M-Pesa or credit card or pay bill, you must pay another 16% so as to make Kenyans go hungry. Please stop it. We have brought a bill as Linda Mwananchi to make cash payment not optional but mandatory at all points of payment, so that we can save everybody 16% on excess charges. Please, Mr. Ruto, please, please, don't bring Ebola to our people when they are not sick. Don't import illnesses to Kenyans because Americans are paying money. You know, what is it? Why do you want to punish people so much? You want them to starve, you want them to be sick, and now you even want them to walk naked. You have put taxes on mitumba. You want Kenyans to walk naked, to go hungry, to be sick. Hallelujah. Mungu atusaidie. Asanteni sana.
Hey. Bishop, una take note. Hizi mambo magumu na ziko nzito, lazima tuombee. Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira, karibu mheshimiwa. Engoho.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Clive Gisairo, gwitũ nĩ Limuru, Kiambu County. Orengo amesema kwao ni Nyeri, lakini mimi ni mbunge wa Kitutu Masaba. Ndiarie Gĩgĩkũyũ. Nitakuwa mfupi sana. Tumekuwa tukiambiwa kwamba
Tunakuja kanisa na sisi sio kwaya. Sisi tumekubali sisi sio kwaya, lakini lazima tufike kanisani tuombee watoto wetu ambao wanachomwa kwenye mashule, kwa maana kwa muhula huu shule mbili zimeteketea na watoto wetu wamekufia pale ndani. Hiyo ni utepetevu kazini.
Kwa wale ambao mmesoma historia, mumemsikia emperor ambaye alikuwa anaitwa Nero. Emperor Nero hakuwa anamsikiza mtu. He used to take advice from no one.